Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumih inni lakum nadhirun mubin. Tunaondokea leo katika aya ya 25, aya ambayo ni mwanzo wa vile visa vilivyopangiliwa vya mitume mbalimbali, na tunaanza na kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Hatujafika vipi? Si tulimalizia aya 24, mathalul fariqain, tulifika wapi? 16, 19. Aya, inshallah. Kwa hiyo ya 19 yenyewe ndo tulifikia hapo, au tunaondokea ya 19?
Ya 20.
Haya,
Lakini sema tukaianzia ya 19.
haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Akhirati hum kafirun, mazalimu ni wale ambao huwa wanaizuia dini ya Allah na wanatengeneza mazingira ya kuwa ionekane mbaya, ina makosa, wanaitia ila. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na watu kama hawa hawaamini chochote kinachokuja huko baadaye, wanaona maisha ndo haya haya, baada ya kufa hafufuliwi mtu, hakuna adhabu, hakuna starehe, hakuna chochote. Hawa ndo aliowaita Allah mazalimu, wamedhulumu nafsi zao. Ulaika, watu hawa, lam yakunu mu'jizina fil ardi, hawamshindi Allah hapa duniani. Hata mkiwaona wana nguvu ya teknolojia ya uchumi, ya utawala, ya jeshi, mbele ya Allah hawana ushindi, hawamshindi Allah. Wama kana lahum min duni llahi min awliya, na wala badala ya Allah hawatompata mwingine atakayekuwa msimamiaji wa mambo yao, akawatetea, akawakingia adhabu. Yudhaafu lahumul adhab, akhira watapewa adhabu mara mbili, au husemwa maradufu. Ma kanu yastati'una sam'a, kosa lao ni kwamba duniani walikuwa hawana uwezo wa kusikia. Wameambiwa mengi kwa faida yao, lakini hawakuelewa chochote. Na hiyo si dharura mbele ya Allah, ukenda ukamwambia mimi sikufahamu, Maana nilikuwa sijaelewa uzuri. Wewe hapa ukiambiwa maneno ya huko ukayapinga ni kosa tosha. Ma kanu yastati'una sama, walikuwa hawawezi kusikiliza yale wanayoambiwa. Wama kanu yubsirun, na walikuwa hawaoni. Yani masikio wanayo lakini hayakusikia haki, na macho wanayo lakini hawakuyatumia macho yao kuona haki. Ulaika, watu hawa, alladhina, ni watu ambao khasiru anfusahum, wamepewa rasilimali ya kutosha ya umri ili wautumie kufanya mema, lakini wakautumia muda wao kwa hasara, wamezitia nafsi zao katika hasara. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yale waliokuwa wanadai yatapotea. Walidai wana miungu hapa, lakini hawatonufaika na Mungu hata mmoja miongoni mwa miungu wao wengi. Walidai wana waombezi hapa, hayo ndo walioyazua, lakini hatotokezea hata mmoja akenda akawaombea. Dhalla anhum, yatakuwa yamewapotea, makanu yaftarun, yale waliodai. La jarama, hapana shaka, annahum fil akhirati humul akhsarun, watu kama hawa akhira ndo watakaorudi wakiwa wamekula hasara. Kuna mtu atapewa miaka 5 tu ya imani akaifanyia mema, kwa hiyo muda mfupi kaishi, lakini katumia muda wake vizuri, kaondoka na faida, kafaidika hapa na anakokwenda. Mwingine ataondoka kaishi miaka 200 au 100, lakini miaka yote kaitumia si kwa faida, hana la maana hata moja alilolifanya ndani ya muda mrefu aliyopewa. Kwa hiyo rasilimali ya mtu ni wakati. Akiutumia vibaya, maana yake anautumia kwa hasara, akirudi atakuwa kala hasara. Yule aliyepewa muda japo mfupi akautumia vizuri, ndio aliyepata faida ya muda wake. Yule aliyepewa muda mrefu asifanye la maana, anaondoka akiwa kala hasara. Kwa hiyo na hawa watu wanaopambana kwa ajili ya kulinda izza, utukufu wao wa dunia, Allah anasema la jarama, hapana shaka, annahum fil akhirati humul akhsarun, watu kama hawa akhira ndo watakaorudi wakiwa wamehasirika, wamekula hasara. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na imani yao ikatiwa kwenye utendaji wakatenda mema, wa akhbatu ila rabbihim, na wakajielekeza kwa Mola wao kwa taa baada ya imani, ulaika ashabul janna, hao ndo watu wa peponi. Wameamini na wakaithibitisha imani yao kwa vitendo. Ulaika ashabul janna, hawa ndio watu wa peponi. Hum fiha khalidun, hawa peponi watakaa milele, au wa motoni watakaa motoni milele, na hawa wa peponi watakaa peponi milele. Wamepewa rasilimali ile ile ya wakati na wakafahamishwa namna ya kuutumia wakati. Wengine wameutumia kwa faida na wengine wakaondoka na hasara. Kwa hiyo mwisho kwenye aya 24 Allah anasema mathalul fariqaini, mfano wa hizi timu mbili, waumini waliotenda mema na makafiri ambao wamefanya makosa. Wakipigiwa mfano watu hawa, mathalul fariqaini, mfano wa makundi haya mawili, kal a'ma wal asam, ni kama mfano wa watu wawili. Mmoja a'ma wal asami, ni kipofu na pia kiziwi. A'ma kipofu, bimaana total blind, Hana jicho hata moja, haoni kabisa. Alafu mtu huyo huyo ambaye haoni, asam, kiziwi, asikii, macho hayafanyi kazi na masikio hayafanyi kazi. Huo ndo mfano wa kafiri. Na wa pili, walbasiri wassamii, mtu wa pili ni mtu mwenye macho anaona na masikio yake anafanya kazi, anasikia. Fahamuni vizuri, Allah kapiga mfano wa watu makafiri na waumini. Mfano wao ni kama watu wawili. Mtu mmoja katika wawili viungo vyake viko salama, macho yanaona, masikio yanasikia, pua inanusa, ulimi unaonja, salimul a'dha, viungo vyake viko safe. Lakini mtu wa pili mlemavu, macho hayafanyi kazi, masikio hana, hasikii harufu, hasikii chochote. Hal yastawiani mathala? Wewe mwenye akili, hii mifano uliopigiwa hapa, watu wawili hawa wanafanana? Wanafanana kwa jina kwamba wote watu, wote watu, lakini huyu mmoja yuko vizuri, viungo vyake vinafanya kazi. Huyu mmoja hayuko vizuri, viungo vyake havifanyi kazi. Hawa watu wako sawa? Kwa hiyo na kwenye imani na kufuru ni hivyo hivyo, wote watu wameumbwa na muumba mmoja, lakini huyu mwingine ni muumini mtiifu na huyu mwingine ni kafiri muasi. Watu wote lakini hawako sawa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi. Umeambiwa tunaondokea hapo leo. Ulaika inawachambua watu waliozungumzwa kwenye aya ya 19 na zilizotoka huko nyuma yake. Madhalim, ala laanatullahi ala zalimin, ndivyo ilivyoishia aya ya 18. Eleweni, laana za Allah zitathibiti kwa wale waliodhulumu nafsi zao. Manhum, ni nani madhalim? Alladhina yasudduna an sabilillahi, ni wale watu ambao wamechukua tenda ya kupambana na dini ya Allah hapa duniani. Hawaipendi na hawataki hata kuisikia, na hawawapendi watu wanaoshabikia dini, ndo madhalimu hao. Yasudduna an sabilillahi, wanaidhibiti dini ya Allah isiingie kwenye muamala, watu wasifanyie kazi. Wayabghunaha iwaja, na wanatengeneza mazingira ya kuitia ila ionekanwe ni dini mbaya, haitekelezeki, haifanani na maisha ya binadamu. Wahum bil akhirati hum kafirun, na hawa madhalim mambo yote yanayosimuliwa yaandaliwe ya akhira, wao wanayapinga. Dhalim haamini kama kuna maisha baada ya kufa, haamini kama kuna adhabu kwa anayefanya hapa makosa, haamini kwamba kuna ujira kwa anayefanya mema. Yeye yupo na mambo yake tu. Kwa hiyo hataki, yeye kakataa dini na hataki kumuona mtu yeyote anashabikia dini. Kwa hiyo wanafanya juhudi za maksudi za kupambana na dini ya Allah. Ndio tulipofikia aya ya 19. Sasa leo tunapoondokea, Allah anawachambua watu hao waliodhulumu nafsi zao. Ulaika, watu hawa, lam yakunu mu'jizina fil ardi, huwa wanaonekana wababe kama wana nguvu hivi fulani, na ndo kama wale walioishi na Mtume wameunda majeshi na wakapigana naye vita, vita vya kutoana roho. Wanataka wafute dini anayoihubiri, ikiwezekana na yeye mwenyewe wamuue kabisa.
Sasa utawaona kama wanayaweza hivi, lakini Allah anasema lam yakunu mu'jizina fil ardi, makafiri si watu wenye kushinda hapa duniani. Allah hawezi kuwasaidia wakashinda. Wama kana lahum min duni llahi min awliyaa, na hawana wasimamiaji wa mambo yao badala ya Allah. Allah ndo anayewapa uhai, kawagawia riziki, anawapa kila ambalo wanalihitaji, lakini wanamkataa, wanampinga. Sasa maadamu wamemkataa Allah, hakuna mwingine watakayemtegemea akawa ana nguvu kama Allah akawasaidia watakapohukumiwa adhabu akawatetea au akawaondolea adhabu. Hakuna mtetezi kwao. Yudhaafu lahumul adhabu, hawa madhalimu watapewa adhabu maradufu, mara mbili. Ma kanu yastati'una sam'a, walipewa masikio lakini hawakuyatumia ipasavyo, hawakuwa wakasikiliza haki kwa masikio yao. Wama kanu yubsirun, na walikuwa wamepewa macho lakini hawakuyatumia ipasavyo, hawakuiona haki kwa kutumia macho yao. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Sipo hapo. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru, tulipita katika darsa iliyopita. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi, ndipo tunapoondokea leo. Ulaika, watu hawa, lam yakunu mu'jizina fil ardi, hawawi ni wenye kushinda katika hii ardhi. Wanapambana na Allah, watamweza wapi? Tafsiri ya aya ni kwamba ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi, ay maana yake laisu mufallitina min adhabillahi, madamu wataondoka na makosa, matokeo yao watahukumiwa adhabu, na watakapohukumiwa adhabu hawatoweza kwa namna yoyote ile kujikinga na kutekeleza adhabu hiyo. Duniani mtu anaweza akahukumiwa kufungwa, lakini akatumia mlango mwingine, kesi ikafutwa au ikasikilizwa tena akashinda, au akapata msamaha, au akakata rufaa, au. Lakini kwa Allah mtu akishasomewa mashtaka yake na akamtia hatiani, hapati mtu wa kusema basi tutatumia mbinu nyingine mbadala, tutakata rufaa, tutazungumza naye, tutatoa kiasi chochote atakacho. Yote haya kwa Allah hayawezekani. Laisu mufallitina min adhabillahi, hawawezi kuchomoka kwenye adhabu ya Allah. Wa in amhalahum, hata kama Allah atawaongezea muda, awazidishie afya, wasiumwe, awarundikie mali, wawe matajiri sana, vile vitu ambavyo vinambeba mtu kwenye maisha ya duniani vyote mbele ya Allah havifai kitu. Mali ya mtu haimsaidii, nguvu alizojikusanyia za jeshi hazina maana mbele ya Allah, pesa nyingi alizonazo hazihitajiki, alimradi hana msaada. Akiambiwa tutakuadhibu, maana yake lazima atumikie adhabu. Hana namna ya kuweza kusalimika na adhabu ya Allah. Wa in amhalahum, hata kama Allah atawapururia namna gani, awaongezee muda na mali na afya, madaraka na kila kitu, mwisho wake wanaenda kwenye adhabu.
Wama kana lahum, na hawapati watu hawa, min duni llahi, ukimwacha Allah. Allah ndo mwenyewe peke yake mwenye uwezo, lakini ukimwacha Allah hawapati min auliya, mawalii wengine. Waliul amri huwa ni msimamiaji wa mambo. Sasa huyu msimamiaji wa mambo ya viumbe wao wamemkataa, wakategemea wengine masanamu na vitu vingine. Sasa hivyo Allah anasema havina maana yoyote. Hivyo walivyovitegemea hapa, huko mbele ya safari havina maana yoyote. Laisa lahum, hawatokuwa naye, man yatawallahum, atakayesimamia mambo yao, atakayewatawalia mambo yao, au yamnauhum min adhabi llahi, au atakayewazuia na adhabu ya Allah isiwafike. Hawampati maadamu Allah wamemkufuru. Allah ndo muamuzi wa mambo yote ya akhera. Kwa hiyo atakaloliamua Allah ndo hilo hilo, hawampati mtu mwingine wa kusema hatukubali, hatujaridhika, tutakata rufaa, tutapangua matokeo. Hawampati mwenye uwezo kama huu. Na badala yake yudhaafu lahumul adhabu, watapewa adhabu iliyorudufiwa, adhabu mara mbili. Jumlatun mustanifatun ay yudhaafu alaihimul adhabu, pamoja na adhabu inayoendana na makosa yao watazidishiwa adhabu nyingine. Bisababi ijramihim wa tughyanihim, kwa sababu ya kufanya kwao makosa na kuukataa utaratibu wa Allah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesoma katika Suratu Naziati, fa amma man tagha, Allah kaleta duniani dini yake, ni mpango kamili wa maisha ya viumbe, wanatakiwa waishi hivi. Fa amma man tagha, ama yoyote atakayetoka kwenye utaratibu huu akaikataa dini ya Allah, wa athara alhayata dunya, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia, akaona kama kaletwa duniani aje astarehe tu. Fa innal jahima hiya almawa, macho ya starehe, upeo wa kustarehe, lakini baada ya starehe zake hakika ya moto wa jahim ndiyo mafikio yake. Man tagha. Sasa hawa watu walipewa mwongozo, wameukataa. Walifahamishwa ya kufanya, wakayagomea, hawakuyafanya. Walikatazwa mambo mengine hayatakiwi, hayo ndiyo walioyafanya. Kwa hiyo Allah atawaadhibu mara mbili, bisababi ijramihim, kwa sababu ya kufanya makosa ya makusudi, jarima, wa tughyanihim, na kukataa ule utaratibu wa dini ya Allah, walivyotakiwa waishi sivyo walivyoishi. Ma kanu yastati'una sama, kilichosababisha waishi sivyo, masikio wanayo, si walikuwa wanasomewa aya, lakini walikuwa kwa masikio yao hawazisikii, hawakutaka kuzingatia chochote katika aya. Wama kanu yubsirun, alama za kimaumbile zimejaa tele duniani za kumtambulisha Mola Muumba, lakini walikuwa kama vipofu, hawakuona kitu kilichofahamisha haki na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameishi walivyotaka, kama hawana masikio na kama hawana macho, ni kama kwamba walikuwa ni viziwi na vipofu. Ma kanu yastati'una sama, hawawezi kusikia kwa masikio yao yale wanayoambiwa ya haki, hawasikii kitu. Wama kanu yubsirun, na wale walikuwa hawana uwezo wa kuona, ingawaje duniani kuna ishara nyingi za kimaumbile, ukiangalia vilivyoumbwa kwa mazingatio utamfahamu tu Muumba, lakini hawakuona kitu katika hivyo. Hata maumbile yao wao wenyewe yana masomo tosha, lakini pia hawakujiona vile walivyoandaliwa. Kwa hiyo wameishi hivyo hivyo, hamnazo, na matokeo yao yatakuwa hamnazo vile vile. Kwa hiyo yudhafu lahumul adhabu, watapata adhabu mara mbili.
Sababu tashdidi aladhabi, sababu ya kushadidiwa adhabu, wa mudhaafatihi alaihim, na kuambiwa watapewa adhabu hiyo mara mbili. Anna Allaha jaala lahum sam'a, hawa watu Allah kawaumba vyema, wanasikia na kuna maarifa, taarifa za maelezo walikuwa wanasomewa, masikio wanayo, lakini wakapuuza. Wajaala lahum basara, na Allah amejalia hawa viumbe wake wana macho, wayatumie kuona zile ishara za kimaumbile, wapate mazingatio. Anna Allaha jaala lahum sam'an wa basara, Allah kawajalia watu wana masikio na wana macho. Walakinnahum kanu summan an simai lhaqi, lakini pamoja na kupewa masikio wao walikuwa ni viziwi, wamegoma kata kata, wakakataa kuisikiliza haki. Imesomwa inaingia sikio la kulia ikatokezea sikio la kushoto, kama hawajasikia kitu, hawakubadilika kwenye mifumo yao. Amiyan, halafu wakaishi kama vipofu. Anitibaihi, hawakuona chochote katika ulimwengu huu kilichowashawishi na kuwasukuma kutekeleza au kufuata ile haki walioiona. Kwa hiyo waliishi kama vipofu na kama viziwi. Falam yantafiu, hawakunufaika bima manahahumullahu, kutokana na vile alivyowakirimu Allah, alivyowatunukia Allah, min hawasin, katika hawasi, viungo vya kimaumbile vile hawasi, kama kusikia, kuona, kuonja, kunusa, kuhisi, ndo hawasi. Wamepewa hawasi, lakini kama kwao zilikuwa hazifanyi kazi. Ulaika, watu hawa, alladhina khasiru anfusahum, ni watu ambao wamezitia hasara nafsi zao, mwisho wao umekuwa ni mbaya, na mwisho mbaya wameuandaa wenyewe. Hakuna mtu kaandaliwa na Mola Muumba, huyu nataka awe kafiri, huyu simpendi, sitaki anifahamu. Hakuna mtu kama huyo. Wao wenyewe ndio waliojifanya wawe hivyo. Ulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ni watu ambao nafsi zao au wenyewe wamejitia katika hasara. Khasiru saadata dunya wal akhirah, wamefeli kupata saada, mafanikio ya dunia na ya akhera. Dunia si ndio kipaumbele chao, lakini hata hiyo dunia wamepangiwa taratibu za kuenda na dunia yao, wamezigomea, wakaishi duniani walivyotaka wao, sivyo walivyotakiwa. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kupata matokeo mabaya. Na akhera waliambiwa inatayarishwa hapa, kwa hiyo muda wote walioishi hapa hawakuutumia hata kwa asilimia ndogo kutayarishia akhera yao. Kwa hiyo wamekwenda kule wakiwa wamefeli, hawana maandalizi, wamepata hasara duniani na wakapata hasara ya akhera. Wa khasiru rahata anfusihim, wamejinyima raha za nafsi zao, wamejinyima mapumziko, wamejinyima nafasi ya maisha mazuri walioahidiwa. Kama mtajiandaa huko mnakokwenda ndo kunako maisha. Basi pia na hili hawalielewi, hawaandai wakatengeneza uwezekano wa kwenda kuishi maisha ya mapumziko, maisha ya raha. Wa khasiru rahata anfusihim, wamepata hasara ya raha za nafsi zao. Lidukhulihim nara jahannam, kwa sababu wanakokwenda watakuwa wanaingia kwenye moto wa jahannam, mahala ambapo hapana raha, hawapumziki, ni adhabu inayoendelea. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yale waliokuwa wanajigambia hapa duniani, wakiondoka duniani yatakuwa yamewapotea. Duniani anasema ana miungu mingi, akishafumba macho tu mauti yakimchukua hamuoni Mungu hata mmoja.
Duniani kasema ana waombezi, anategemea watakwenda kumwombea. Wakati roho inachukuliwa pia miungu yake itashindwa kumwombea. Duniani kasema kafanya yote aliyokuwa anadai anajigambia duniani, akishafumba macho kwa mauti hakuna hata moja litakalomfaa. Kwa hiyo yote waliokuwa wanayazua yatakuwa yamewapotea katika maisha ya ulimwengu ujao wa akhira. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, maana yake waghaba anhum, yatawapotea ma kanu yazumunahu, yale waliokuwa wanayadai hapa duniani, wanajidai min shafaati alihatihim, kama kusema miungu yao itakwenda kuwaombea. Hakutani na Mungu hata mmoja huko mbele ya safari. Allah akamkataa, na hiyo miungu yake aliyoipenda hakuna hata mmoja atakayeonana naye au atakayetimiza lile alilolitangaza, ataniombea, atafikisha ibada zangu kwa Allah, atafanya hivi, yote yatawapotea. Ni hasara kubwa iliyoje! La jarama, hapana shaka kwa watu hawa, annahum fil akhirati humul akhsarun. La jarama, hapana shaka, annahum, kwamba watu wa aina hii waliona dunia ni mahala pekee pa starehe, watu hawa fil akhirati humul akhsarun, huko akhera wao ndo watakuwa wamekula hasara. Duniani wamefaidika, wamestarehe, walikuwa matajiri, wana mali, wana madaraka, wana ulua, wamefanya hili na lile katika muda mfupi wa kujaribiwa, lakini wakishaumaliza muda wao huu mfupi, baada ya mauti tu, hakuna chengine chochote chenye manufaa kitakachowapata. Watakuwa wamekula hasara total. Ai, maana yake haqqan innahum yawma alqiyamati min akhsari nnasi, hapana shaka watu makafiri hapa duniani siku ya Kiyama watakuwa ni watu waliopata hasara kuliko wote waliohasirika. Wala tura ahadan abyana khusrana minhum, wala haonekani yoyote, si duniani wala akhera, yule aliyepata hasara ya wazi kuwashinda watu hawa. Kama akili walipewa akili, walikuwa na akili, mali walikuwa na mali za kutosha, afya Allah kawapa afya, hata kuumwa hawaumwi, kila neema wametunukiwa, alafu neema zote hazikuwawezesha kupata pepo ya Allah. Hiyo ni hasara. Maana sawa sawa na mtu alikuwa na mtaji mkubwa wa mali, katengenezewa project kubwa ya biashara, hatimaye rasilimali ikatoweka na hakupata faida, mtaji umeenda. Ndo watu hawa wameumbwa vyema, wana akili, wana mali, wana elimu, wana hichi, wana hichi, muda wa kutosha duniani hapa wamepewa, hawakunufaika na chochote katika neema alizowapa Allah. Hatimaye wanakwenda akhera, hawana chochote cha kuwasaidia. Kwa hiyo hii ni hasara ya wazi, hakuna hasara nyingine inayoishinda hii. Watakuwa ni watu wamekula hasara. Liannahum, na wanapata hasara kwa sababu watu hawa atharu lfaniyata ala albaqiya, wamejichagulia kitu kinachoondoka wakakikataa kitu kitakachodumu milele. Wamechagua dunia, na muda wa dunia ni mfupi sana. Kwa sisi watu wa sasa sana unaishi miaka 70, baada ya hapo unakwenda na maji. Sasa raha yako ya miaka 70, na si miaka yote utakayopata hiyo raha. Miaka 70 inajumlisha na utoto wako. Wakati wa utoto hujajua raha bado, na pengine hujapata hata hiyo mali wakati huo, hujawa na madaraka wakati huo. Sasa wakati wa raha ya mtu labda miaka 20, 30 mpaka 40. Kachagua yeye astarehe miaka 40 ya duniani, lakini anakwenda kupata dhiki kwenye muda usiokuwa na mwisho.
Kwa raha kiduchu kanunua shida ya kudumu. Liannahum atharu lfaniyata ala albaqi, wamechagua kitu cha bandia cha muda wakakiacha kitu cha uhakika cha kudumu. Wastaadau anil jinani biladha nirani, wamebadilisha. Nasema kama wale wabadilisha mbwa kwa jibwa. Wamebadilisha, wamepewa chance ya kwenda peponi, wakasema hii si hatuitaki, wakauza nafasi hiyo, wakatafuta fursa ya kwenda motoni wenyewe. Wamekataa fursa zote za kwenda peponi, wakang'ang'ania kwa nguvu fursa za kwenda motoni. Kwa hiyo ni hasara kubwa wamepata. Thumma, kesha baada ya hapo, lamma dhakara taala, baada ya kutaja Allah mtukufu halul kufari alashqiyai, hali za makafiri waovu. Baada ya kututajia hao makafiri waovu waliokula hasara, dhakara hala almu'minina suada. Hapa mbele sasa anatupa badala yake, kinyume chake, anatutajia hali za waumini waliopata saada, waliofanikiwa. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa watakaofanikiwa. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati. Ni sharti zile zile zinarudiwa Qur'ani nzima, imani na amal zinaambatishwa pamoja. Ukiamini peke yake, imani tupu haikusaidii wakati vitendo vinakwenda kinyume na imani. Au ukitenda vitendo vizuri vitupu, imani huna, vitendo vizuri havikusaidii. Lazima uwe na imani ya dhati, alafu imani yako ithibitishwe na vitendo. Vile unavyosema, vile unavyofanya vikubaliane na kile ulichoamini. Aliyeamini alafu akapractice imani yake, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na ile imani yao ikaonekana kwenye amal, wakaitendea kazi, wakafanya matendo mema. Wa akhbatu ila rabbihim, na wakajielekeza kwa unyenyekevu na taa kwa Mola wao. Ai, maana yake innal ladhina jama'u, wale waliochanganya, waliojumuisha, ma'al imani, pamoja na imani walionayo, wal amali salihati, na wakafanya pamoja na imani yao matendo mazuri. Al-ikhbat, wakafanya hiyo al-ikhbat. Akhbatu maana yake anabu, wameelekea kwa Allah kwa kumtii kwenye maagizo yake. Wa huwa, na hiyo al-ikhbat, al-itminanu ilayhi subhanahu wal khushu' lahu, ni kule kuwa na tumaanina katika imani yako ulivyomwamini Allah na ukawa na khushui katika kutekeleza aliyoyataka. Ukitoa unatoa kwa ajili ya Allah, ukisali unasali kwa ajili ya Allah. Ni kama tunavyoambiwa innamal a'malu binniyati, mambo yako yote unayasajili na unapoyafanya unayapa anwani, unaya address na mkusudia Allah. Allah ajue umetenda ulilolitenda, umemfanyia yeye, analipokea na anakutunzia na anadhamini kuwa atalilipa. Usifanye kwa mazoea, kusudia haswa, nafanya hili ni katika kheri, amali za kheri kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wangu. Hao ndo akhbatu ila rabbihim. Walinqita'u liibadatihi, na hiyo alikhbatu ni mtu kutumia muda wake katika kumwabudu Allah. Dhamira yako kuu kwenye maisha yote unayoishi iwe ni kumwabudu Allah. Mama Aisha, mke huyu wa Mtume radhiallahu anha, Aliulizwa na watu baada ya kufa Mtume. Watu wengi walikuwa wanaingia kwenye Uislamu. Kuna masala mengine ya kiutendaji, mambo ya kifikhi, masala ya ibada, miamala, na hasa yale mambo ya ndani katika maisha ya ndoa baina ya mke na mume. Watu walikuwa wanayauliza na hawaoni shida kwenda katika nyumba za wake wa Mtume na kuwauliza, kama Mama Aisha, Ummu Salama na wengineo. Kwa hiyo Mama Aisha aliulizwa na watu wageni katika Uislamu, lakini wamepata historia ya kutosha ya jinsi Mtume alivyoishi. Walikwenda wakamuuliza, ilikuwaje siku moja ya Mtume? Maana yake wanamaanisha Mtume alikuwa anaishije ndani ya siku yake moja, usiku kucha mpaka kuna pambazuka na mchana kutwa mpaka jua linatua, alikuwa anaishiishije? Mama Aisha akawajibu kwa ufupi kama alivyosoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujibu jawabu fupi inayotosheleza. Akawaambia, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi. Ahyan ni hin baada hin, muda wake wote wa saa 24 za kila siku, usiku na mchana, yeye alikuwa ni mtu wa kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kumdhikiri Allah vipi? Maana kila mmoja huwa ana maana yake ya kumdhikiri Allah. Wengine watu wa kirama wala husema ile dhikiri yao ni kubwa kuliko sala, na aya wanakusomea. Yani alfajiri pale ndo dhikiri inanoga, adhana wanaisikia, hawendi kusali. Ukiwauliza mashekhe vipi, ndo kwanza wanaruka juu kama Wamasai. Wasema bwana wewe, kwani hujasoma? Allah anasema wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullahi akbar. Tena na anashidi zao wanatoa wenyewe kwamba hii dhikiri ya Allah ni kubwa zaidi kuliko sala. Kwa hiyo wana concentrate na dhikri. Sasa Mtume hakuwa akadhikiri dhikri kama ile, na jawabu ya Mama Aisha ya kusema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, maana yake Mtume alikuwa na tabia, mambo yake yote anayoyafanya ya kawaida ya kimaisha huwa anayafanya yawe ni ibada, anayasajili kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatambulike ni ibada, na madam yatakuwa ni ibada yatadhaminiwa malipo. Ndio maana tunakuta akiingia chooni, kabla hajaingia kuna maneno anayasema, ambiwa dua ya kuingia chooni. Makule kwenda kwake chooni, basi pia kwake yeye anataka kusajiliwe kuwa ni ibada. Anakwenda kukidhi haja ya kimaumbile, kaumbiwa na Mola wake. Akishamaliza haja, kuna maneno anasema, analiunganisha jambo lile na Mola wake. Akitoka chooni, kuna maneno anasema, anaunganisha jambo hilo na Mola wake. Kaoga kaja ndani, akijitizama kwenye kioo, kuna maneno anasema, anaunganisha kitendo kile na Mola wake. Yani kajitizama tu kwenye kioo, anasema Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi, Mola wangu umenifanya umbo langu zuri, naomba na tabia yangu ifanye iwe nzuri vile vile. Hata hilo analiunganisha na Allah. Kavaa kiatu, anavaa nguo, anavaa nini, kuna maneno anayasema. Anatoka nyumbani mwake, kuna maneno anasema ya kutokea nyumbani. Akirudi anaingia nyumbani, kuna maneno anasema ya kuingia nyumbani. Anaingia sokoni, kuna maneno ya kuingilia sokoni. Akitoka kuna maneno. Yani hakuna occasion yoyote anayoifanya ila huiunganisha kiimani, Mola wake aisajili kwamba ni ibada. Ndo kumkumbuka kwake Allah kwa muda wote. Kila kitu Mtume anakifanya kiwe ni ibada, na kafanya hayo kwa mafunzo ya kwetu sisi.
Sisi tunapoteza zote hizo fursa zote hizo, tunaenda tu kienyeji yenyeji, mahala ambapo ilikuwa uan thawabu zinakupita hivi hivi, huna habari nazo. Na wakati siku hiyo unaambiwa kuna kwenda kupimwa, hicho cha kupimwa ndo ukidundulize mwenyewe, usipoteze fursa. Hata Mtume katufundisha kwa kusema la tahqiranna min almarufi shay'a, ewe mu'min, katika mambo mema unaoambiwa yana thawabu usidharau chochote. La tahqiranna min almarufi shay'a, usidharau chochote katika mambo unayoambiwa ni mema, ni kheri, yana thawabu. Liannaka la tadri biaiha tanala ridha rahmani, kwa sababu hujui kwa lipi katika mema unayofanya unayoyazoea unaweza ukapata radhi ya Rahmani. Kwa hiyo mengi mema ya kheri tunayapita tu hivi hivi, hatuyafanyi kwa utaratibu ambao yanaweza yakasajiliwa kuwa ni ibada yakawekwa kwenye mizani ya mema yetu. Sasa waumini watendaji ndo Allah kawasifu kuwatofautisha na wale wazembe ambao wanapata hasara. Time ndo hii tunopewa, ndo tunaishi hapa hapa kwenye uwanja mpana, lakini kama tuko sokoni, mwisho wa siku aliyepata faida kapata faida na aliyepata hasara kapata hasara. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na imani yao wakaitia kwenye utendaji wakafanya vyema, wa akhbatu ila rabbihim, na wakawa ni wanyenyekevu kwa Mola wao, watiifu kwenye imani yao. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Ulaika yani ni watu wenye sifa hiyo tu, watakaofaulu kujipamba na sifa hiyo tu, ashabul janna, hawa ndo watakuwa watu wa peponi. Hum fiha khalidun, hawa peponi wakishaingia ndo wameingia, wanakaa humo milele. Ai, maana yake munaamuna fil janna, hawa wataneemeshwa peponi. La yukhrajuna minha abadan au la yakhrujuna minha abadan, wakishaingia ndo wameingia, hakuna kutoka peponi. Ukitoka unaenda wapi tena? Mahala pengine. Kwa hiyo waliofanya vibaya wanaenda motoni, na waliojitahidi baada ya imani wakaifanyia mema wanaenda peponi na wanakaa milele. Na mwisho Allah akamalizia kwa kusema mathalul fariqaini, haya ni makundi mawili ya watu, makafiri waasi na waumini watiifu. Ni makundi mawili ya watu. Sasa tukiyapigia mfano mathalul fariqaini, mfano wa makundi haya mawili ya watu, yani maana yake fariqul mu'minina wa fariqul kafirin, kundi la watu waliojipamba na imani iliyoambatanishwa na taa, na kundi la watu waliokufuru wakawa wanaishi kwa kufanya jarima, makosa. Mfano wa makundi haya mawili, kalama wal asami, kundi moja ni kama la mtu aliye na sifa ya upofu na uziwi. Ama kipofu, wal asami, na huyo huyo kipofu ni kiziwi, macho hayafanyi kazi na masikio hayasikii. Na wa pili, walbasiri wasamii, mtu ambaye anaona vyema na macho yake na anasikia vizuri tu kwa masikio yake. Kwa hiyo pana watu wawili, wewe upige mfano ili upate kufahamu. Huyu mtu mmoja hana macho na masikio, macho yake ni kipofu, masikio yake kiziwi, hasikii na haoni. Huyu mmoja yuko sawa, anaona na anasikia. Hal yastawiyani mathala, hawa watu wawili mbele yako wewe wako sawa sawa? Hii mifano iko sawa sawa? Huyu na huyu ni sawa sawa tu. Kweli ni sawa sawa kwenye ule utu wote binadamu, lakini mtu huyu macho yake yanafanya kazi na masikio yake yanafanya kazi.
Yuko sawasawa na mtu ambaye macho yake hayaoni na masikio yake hayasikii? Hawa sawasawa? Ndo suala. Mathalul fariqaini, mfano wa haya makundi mawili, fariqul mu'minin, kundi la waumini, wa fariqul kafirin, na kundi la makafiri. Mfano wao hawa kal a'ma wal asammi wal basiri was sami'. Shabaha taala, amefananisha Allah mtukufu fariqul kafirin, kundi la makafiri, bil a'ma wal asammi, kundi la makafiri kalifananisha na mtu ambaye haoni, macho yake yote mawili ni kipofu, na wala hasikii kwa masikio yake, ni kiziwi. Kafiri huyo. Kafiri ni sawa sawa na mtu kipofu na kiziwi. Wa fariqul mu'minin, na kundi la waumini, shabaha taala bilbasiri wassamii, amelifananisha Allah na mtu ambaye yuko salimul a'dha, viungo vyake viko salama, anasikia na anaona. Min babi allafi watibaqi, Allah ameweka mfano wa kukuwekea vitu viwili vinavyofanana, alafu wewe uangalie tofauti yake. Wote wanadamu, lakini mmoja macho hana na masikio hayafanyi kazi, na mmoja ni yuko sawa, ana macho na masikio na vitu vyote viko sawa. Alafu wakauliza hal yastawiyani mathala, mfano huu mliopigiwa wa vitu viwili tofauti, hivi vitu viko sawa sawa? Haviko sawa. Huyu mmoja pakitokezea purukushani anakimbia mbio nyingi sana, huyu kipofu na kiziwi anakimbilia wapi? Hawako sawa. Walmaana, na maana, halul fariqaini lajib, hali ya haya makundi mawili ya wanadamu ambayo hali yao inastaajabisha. Wote wanadamu, lakini hawa wako hivi na hawa wako hivi. Kahali man jamaa baina al-ama was-samma, ni kama hali ya mtu ambaye kakumbwa na tatizo la upofu na uziwi kwa pamoja, macho hana na wala hana usikizi. Wa man jamaa, na mwingine aliyekusanyiwa pamoja, baina sam'i wal basari, anasikia na anaona. Hal yastawiyani mathala, je, mifano hii iko sawa sawa? Alistifhamu inkariyo, Allah kauliza suala lakini hakutaka wewe ujibu jawabu. Maana ya suala hilo ni kukataa hawa watu sio sawa sawa, ndo maana yake. La yastawi ashabul jannati wa ashabu, la yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawawi sawasawa watu wanaostahiki kwenda motoni na watu wanaostahiki kwenda peponi, hawako sawa. Ashabul jannati humul faizun, wanaostahiki kwenda peponi wamefanyiwa mtihani wakafuzu mtihani wao. Hawa wanaenda huku kwa sababu wamepewa test, wamefaulu. Wale waliofeli hawaendi kule, hawakupata vigezo. Kwa hiyo jawabu yake ni kukataa, la yastawiyani mathala, hawa kwenye mifano hii hawako sawa. Falaisa halu man yubsiru nura alhaqi wa yastadhi'u bidiyaihi, haiwi sawa sawa hali ya mtu anayeona nuru ya haki ikawa inamuangazia kwenye maisha yake, anafuata utaratibu, anafanya itakiwavyo. Hawi sawasawa na mtu ambaye hafati utaratibu na hafanyi itakiwavyo abadan, hawawi sawasawa. Mtu anayeangaziwa nuru akawa anaona pakushika, pakupita, pakukanyaga, pakuchupa, hawi sawasawa na mtu ambaye anajiendea tu ovyo bila ya mwongozo. Falaisa halu man yubsiru nura alhaqi, haiwi hali ya mtu anayeiona nuru ya haki, wayastadhiu bidhiyaihi, halafu akawa anaona kwa mwangaza wake. Kahali man, ikafanane na hali ya mtu ambaye yakhbatu fi dhulumati dhalala, anajiporomokea tu kwenye viza vya upotovu. Kila baya kalivagaa, kila la kheri yeye ndo hulichukia akaliona baya akalikika out. Watakuwaje sawa sawa? Wala yahtadi ila sabili saada, na huyu mtu ambaye haoni hasikii hawezi kuongoka kwenye njia ya mafanikio. Atafanikiwa vipi? Kwa hiyo mwenye kuona na kusikia huyu atafanikiwa, lakini ambaye haoni na hasikii hawezi kufanikiwa. Afala tadhakkarun, sasa nyinyi na akili zenu hizo hamzingatii, hamuweki haya katika dhikra, hamjitofautishi. Yani afala ta'tabiruna, hivi nyinyi hamzingatii? Watataidhuna, hamuwaidhiki kwa mawaidha kama haya? Yani maneno yamenyooka haya, alafu nyinyi mtasomewa maneno haya mbakie kama hamjasikia kitu. Hamzingatii, hampati mawaidha kwenye maneno kama haya. Kutokana na muda, inshallah basi tuweke hapo leo kwenye aya 24. 25 tutakuja kusoma katika darsa ifuatayo inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hakuna mtu dhalimu kuliko yule anayezua uongo akamsingizia Allah, akauhusisha na Allah. Huyu ni mtu dhalimu sana. Ulaika, waongo kama hawa, madhalimu kama hawa, yuraduna ala rabbihim, siku ya kiyama watakuja kuwekwa mbele ya Mola wao. Wayaqulu al-ashhadu hadhirun, watakao kuwepo hapo siku hiyo watasema, wale waliohudhuria hapo ndio wanaitwa ashhadu, watasema haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, watawajua kwa alama zao, na watasema hawa ndio watu ambao duniani walimkadhibisha Mola wao, walimsemea Mola wao uongo, walisema kuhusu Mola wao yasiyofaa, ndo hawa. Ala la'natullahi ala zalimin, ieleweke kwamba laana ya Allah inawastahikia madhalim. Madhalim gani? Alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja, ni wale ambao wanaiblock dini ya Allah na wanaitengenezea mazingira ya kwamba ionekane mbaya, ina makosa, ina kasoro, haifanani na hadhi ya binadamu. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na madhalim hawa mambo yote ya akhira wao wanayakanusha tu, wanakufuru. Ulaika, watu hawa madhalim, lam yakunu mu'jizina fil ardi, hapa duniani hawawi washindi kamwe, hawawezi kumshinda Allah. Wama kana lahum min duni llahi min awliya, na wakishaondoka duniani hawatompata wa kusimamia kesi zao badala ya Allah. Hakuna atakayekwenda kuwatetea. Yudhaafu lahumul adhabu, watapewa adhabu mara mbili. Ma kanu yastati'una sam'a, muda wote waliokuwa duniani hawakuwa na uwezo wa kunufaika na masikio yao, kwa hiyo walikuwa hawaisikii haki. Wama kanu yubsirun, na muda wote waliokuwepo duniani walikuwa hawaoni haki, ingawaje macho wanayo. Hawakunufaika na masikio yao wala hawakunufaika na macho yao. Ulaika, watu hawa, alladhina khasiru anfusahum, ndio ambao wamezikhasiri nafsi zao, wamezipeleka kwenye hasara. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na yale waliokuwa wanajigambia hapa duniani walioyazua, wakishaondoka hapa yatakuwa yamewapotea. Huko wanakokwenda hawatompata Mungu wala chochote. We Mungu wa kweli ndo wamemkataa.
Wakawafagilia miungu yao wenyewe. Wakishaondoka hapa hawaioni tena hiyo, wala haitowasaidia. La jarama, hapana shaka, annahum fil akhirati humul akhsarun, watu hawa huko akhira ndio watakaokuwa wako kwenye hasara ya wazi kabisa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale walioamini na wakaitia imani yao kwenye utendaji, wakaifanyia kazi, wa akhbatu ila rabbihim, na wakanyenyekea kwa Mola wao, ulaika ashabul janna, hawa ndio watu wa peponi, hum fiha khalidun, wao huko peponi watakaa milele. Mathalul fariqaini, mfano wa makundi mawili haya, kal a'ma wal asammi, ni kama mtu ambaye kipofu na kiziwi kwa wakati mmoja. Walbasiri wassamii, na mwingine ni mwenye kuona na anasikia. Hal yastawiyani mathala, je, mfano huu uko sawasawa kwa hawa wahusika? Afala tadhakkarun, sasa nyinyi mmepewa akili, hamzingatii, hamwaidhiki? Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina rahmatan min indik wa allimna min ladunka ilma. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.